Zabuni ya ukarabati wa kivuko hiki ilitangazwa kupitia mfumo wa TANEP tarehe 14 Januari 2020 na tathmini ilikamilika na bodi ya zabuni ya wakala wa ufundi umeme TEMESA ikaridhia zabuni hiyo tarehe 6 Februari 2020 na kwa mkataba kutiwa saini tarehe 14 Mei 2020 baada ya kampuni ya kizalendo ya Songoro Marine Transport ya Mwanza kushinda zabuni hiyo kwa gharama ya shilingi milioni 672,417 na 900, shilingi 672,417 na 900, ambapo muda wa kutekeleza mradi huu ulikuwa ni wiki 12 na ukarabati ulitakiwa kukamilika tarehe 11 Novemba 2020. Hata hivyo, kutokana na kukosekana kwa kivuko mbadala kule Kaunda Maisome, ililazimu utekelezaji wa mradi huu usogezwe mbele na kuanza tarehe 18 Januari 2021 na umekamilika tarehe 6 Julai mwaka huu. MV Tegemeo ina uwezo wa tani 85, urefu wa mita 37, upana wa mita 10 na deki mita 2 na kina cha kuelea draft, yani ile draft yake ni 0.75. Kivuko hiki kimefungwa injini mbili aina ya Marine Doosan Infracore ambazo zina uwezo wa horsepower 300 kila moja. Kwa hiyo ina maana kwa mbili ni horsepower 600 na kina uwezo wa kwenda noti 9. Na imefungwa vifaa vya kukiongoza kama rada, GPS, magnetic compass na vifaa vingine vya mawasiliano, ikiwemo vifaa vya uokoaji vya kutosha, yani life jackets na life buoys. Lakini pia kimekarabatiwa kwa viwango vinavyotakiwa kimataifa, yani IMO standards, na kimekaguliwa na TASAC ambayo ni shirika la wakala wa meli Tanzania na kuthibitishwa kuwa kiko salama kwa huduma za kubeba abiria na mizigo.
Mimi naitwa Meja Songoro, ndio mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya Songoro Marine. Sisi tunaendelea kutoa shukurani kubwa kwa serikali yetu ya awamu ya sita, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na tumeitikia slogan ya kwamba kazi iendelee, na hapa kwetu kazi inaendelea kweli kweli, na tunaendelea tuseme kuwashukuru, lakini pia kuwaomba serikali waendelee kuwezesha kampuni za ndani. Huu ni mfano hai. Leo hii chombo toka upya wake kina miaka 7, kinahitaji ukarabati mkubwa. Sasa ukarabati, kama tungekuwa hatuna kampuni, ingetulazimu tena tuanze kutoa makampuni nje, gharama zingekuwa kubwa sana.